Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, atafuatiwa na Mheshimiwa Shamsia Mtamba. Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia wizara hii. Kabla ya yote Mheshimiwa Spika, ninakualika kwenye pambano la ngumi tarehe 23 Jumapili kwa ajili ya kuchangia taulo za kike, wewe pamoja na bunge lako. Lakini ninajua majukumu yako ni mengi, nilitamani sana uingie ulingoni, nimekuandalia Mwasi Kamani upambane naye kama utapata nafasi. Baada ya kusema hayo Mheshimiwa Spika, naomba niendelee na kuchangia. Mheshimiwa Spika, katika wizara hii nitazungumzia leo walimu peke yake. Mheshimiwa Waziri, katika wizara yako kuna shida kubwa sana ya kupandisha madaraja kwa walimu. Walimu wanafundisha kwa moyo, wakati mwingine wameenda kuongeza elimu kwa ajili ya kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi, lakini upandaji wa madaraja umekuwa ni shida, na serikali mliamua kila baada ya miaka mitatu angalau mwalimu akijaza zile fomu za O+ aweze kuongezwa daraja. Na wale waliobahatika kuongezwa madaraja, Mheshimiwa Waziri, hawalipwi stahiki zao kwa wakati. Hiyo si sawa kabisa, tunavunja mioyo ya walimu, wanashindwa kufanya kazi na kufundisha watoto wetu. Mheshimiwa Spika, mwaka jana bajeti iliyopita walisema wataweka kitu kinaitwa mseleleko, kwa maana ya kupandisha daraja kwa haraka haraka, kwa kuwa kwa muda mrefu hayajapandishwa. Ndugu zetu mmejisahau, ninaomba bajeti hii muwakumbuke watu wapandishwe madaraja. Lakini Mheshimiwa Waziri, ajira mpya za ualimu, walimu wanaajiliwa wanacheleweshewa mishahara mpaka miezi mitatu. Hii pia inaongeza kufanya wafanye chini ya kiwango, kwa sababu usipokuwa na mshahara inacheleweshwa, inakuwa ngumu zaidi. Lakini wakati mwingine hata areas zao ambazo zinatakiwa walipwe, mnaanzia pale walipoanzia. Mheshimiwa Waziri, mimi nakufahamu wewe ni gender activist, hakikisha unatetea watu hawa wafanye kazi sawa sawa. Mheshimiwa Waziri, tunapozungumzia capitation kwa sasa mnafanya vizuri, ninaamini, lakini kuna walimu wakuu baadhi yao hawana fedha, wanaamua kuanzisha miradi midogo midogo ndani ya shule. Nikizungumzia miradi ninamaanisha uanzishwaji wa makambi ya wanafunzi kujisomea. Mimi ninakubali, na hasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mtaka alivyoanzisha ilikuwa na tija kidogo, lakini kuna wengine wanafanya kama biashara, wanaweka watoto kwenye makambi na kulazimisha wachangie pesa nyingi ambazo tunarudi kule kule kuwapa mzigo wazazi kuweza kufundisha. Tunataka ubunifu hakika, lakini usio ubunifu unaombana mzazi au mtoto ashindwe kwenda kwenye hilo darasa la jioni la kujiendeleza kwa ajili ya kufaulu. Mheshimiwa Spika, mimi ninaamini sana katika mambo ya ushindani, na hasa ushindani wa tija, sio ushindani wa kuharibu. Vyama vya walimu CWT na vyama vingine, kuna vyama kipya kinaitwa Chakamwata na vinginevyo, mviache viwe huru ili walimu waweze kutoa hoja zao, waweze kulalamika kwa uhalali, na mwisho wa siku yale machangamoto walionayo katika maeneo ya kazi yaweze kujibiwa. Tunapozuia vyama vya wafanyakazi na kuwawekea viongozi na kuwalazimisha, hatuwatendei kazi haki walimu. Tunataka wao wachague wanaowataka na mwisho wa siku waweze kujikwamua katika tija wanazotaka kufanya. Mheshimiwa, tunaomba sana swala la walimu wa kike, amelizungumza mbunge aliyeondoka. Tusipokuwa na walimu wa kike, na sasa hivi tunajua dunia imeharibika, hali imekuwa mbaya katika malezi ya watoto wa kike. Tunahitaji walimu wawepo ili kusudi waweze kuwasimamia watoto hawa, mwisho wa siku watoto waweze kufanikiwa.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa George Kakunda.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe taarifa mzungumzaji. Zipo shule nyingi jimboni kwangu hazina mwalimu wa kike, kwa hiyo watoto wa kike wanakosa huduma ya kuhudumiwa na mwalimu wa kike.
Waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tu taarifa inatumia muda wa mchangiaji, sio muda wa kiti. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, malizia mchango wako.
asante Mheshimiwa Spika, ninaipokea taarifa hiyo na ninasisitiza kwamba mtoto wa kike anapohudumiwa na mwalimu wa kiume ndipo ubakaji na mambo mabaya yanaanzia hapo. Kwa hiyo tunaomba wizara hii ihakikishe katika bajeti hii tunaajiri wanawake Kwa wingi zaidi kwa ajili ya watoto wa kike kwenye mashule zetu. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa muda wa kuchangia na ninaendelea kukuombea ukubali kupambana na Ng'wasi kama utakubali. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, hii sehemu ya mwisho kidogo ya mchango wako ndio maana umeniona nilikuwa inabidi nikusikilize kwa makini sana. Walimu wa kiume wanafanya kazi nzuri. Walimu wa kiume wanafanya kazi nzuri, na sio walimu wa kiume ambao wanafanya vile vitendo huko kwenye maeneo yetu ya elimu. Kwa hilo likae vizuri, walimu wasije wakaona kwamba bunge limesema kwamba wao pengine maeneo yao ya kazi wanafanya hayo matendo. Hapana, yale matendo yanafanywa na watu wabaya ambao ni wabaya kila mahali, ngazi zote, kwenye familia, kwenye taasisi, kwenye elimu, kila mahali. Lakini kwa maana ya mchango wako nimeelewa, kwa sababu ya muda ndio maana umefupisha, lakini iko haja ya kupeleka walimu wa kike, ila haimaanishi walimu wa kiume wakiwepo shuleni basi wao ni changamoto. Hapana. Kwa hilo liende vizuri.